Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Lwa mtu lwa ichilwe lwa omaye mango mashilobile lu lwa bale ile lubale lwa mtu lwa ichilwe lwa omaye mango mashilobile.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, ndugu watazamaji wa channel yetu ya Kibenge TV, leo tuko na mzee wetu hapa ambaye ni mwaliko wetu, tazungumza mawili matatu kuhusu kazi yake ambayo atakwenda kujua punde. Mimi niite mtangazaji wako Rafael Seko ambaye nitakuwa na mzee wangu hapa atakwenda kujitambulisha. Mzee, ujambo?
Sijambo.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Sawa kabisa. Kwa majina naitwa Abekia Mwale Lubango Jacques. Okay, hayo ndio majina yangu.
Leo tumekuona umekuja kwenye studio ya kurekodi muziki. Je, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za gospel ama profile?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo zetu hizi zetu za makwaya. Sijaelewi tena, nilikuwa naimba ile kwaya zamani ngali kijana, lakini kwa masiku hizi najaribu kuimba imba tu nyimbo hizi zetu za mkunga pamoja na maombi.
Na kwa sasa umeshawahi kutoa nyimbo ngapi kwenye studio hizi nyimbo za mkungazo unasema kama unatoaga?
Hapo hivyo ama wapi?
Nasema hapa.
Hapa hivyo nyimbo nne. Nyimbo zote tuliziimba hapo jana.
Leo tumekuona mjini Uvira. Je, kazi yako ya kuimba muziki umeanza tangu utoto ama tu umeanza imba hii mkunga wakati unakuwa mtu mkubwa ama umeanza tangu utoto ilikuwa kama ni kipaji?
Mimi tangu kuzaliwa naweza kumshukuru Mungu kwa sababu hiki ni kipaji alichonipa ningali mtoto. Tangu ningaliki mtoto nilikuwa naimba imba sana, tunakusanya watoto wenzangu sote tunaimba pamoja na tunashinda pale tu tuko tunaimba imba, na kwa hiyo Mungu akanibarikia kwa hiyo kipaji, na hata sasa ningali tu mwimbaji.
Na maandalizi yako haje kuhusu kutoa muziki kwako kwenye studio leo ambao unakuwa?
Maandalizi yangu hizi ni neno la neno, hiyo ni neno la Mungu, ni injili katika nyimbo. Na ikiwa ni injili katika nyimbo, hatuwezi kuyakataza, tusihubiri watu katika nyimbo. Zinaokoa watu, zinatengeneza maisha ya watu kwa wale wanaoyasikia na kuyashika vizuri.
Na tutaka kujua kufika kwako hapa, je, kuna watu ambao wamekudhamini ama umejitahidi mwenyewe kwa kufika hapa?
Hapo ni watu wanaodhamini kikundi cha watu wa Mungu. Ni hivyo bali nizamini, wasema tuwe hapa ili nyimbo zisipotee. Okay.
Kwa sasa unajiandaa kwa kutoa nyimbo ngapi na zinaitwaje kila moja kwa titre yao?
Kwa nyimbo hivyo wanahitaji ni watolee nyimbo kama vile 10. Na ndio vile tunatayarisha 10, nyimbo 10 ndio tutaimba. Asante.
Na nataka kujua zaidi kwa kutoa nyimbo hizi zako, je, ndio itakuwa kitegemea uchumi kwako ya kutegemea ili nipate kizi familia ama ni kwa kutoa tu kujitolea moyo wako?
Mimi najitolea kwa moyo kwa sababu Mungu alinipa hiki kipaji kwa bure. Kwa hivyo kama vile anasema maandiko, mlitoa bure, toeni, mlipewa bure, toeni bure. Kwa kila umoja yule anaweza kunionea tu huruma, wazema huyo nishakuwa mtu mzee, mtu mzima, anaisha choka. Kwa mapenzi yake na matakwa yake pamoja na mapenzi ya Mungu. Ikiwa chochote kile atakacho nisaidia, nitakipokea, sitayakubali, sitayakataa.
Na kutoa kwako zile nyimbo ambazo umeshawahi kutoa za nyimbo za Mungu kupitia hiyo rhythm ya mkunga, je, umeshawahi kutoa mavideo ambazo zikaonekana na watu?
Sijatoa mavideo.
Na ni kisa gani imetumana ama ni ukosa mameneja ndio imetumana hayo?
Ni watu wameyaona haya nyimbo yasipotee, injili isipotee. Ikipotea ni vibaya, haiwezi kuwa kumbukumbu. Kwa hivyo ndio maana wanakumbuka huyo mzee, maisha yake yakitoweka hapa duniani hatutamkumbuka kamwe. Kwa hiyo kumbe tuachane tu, tumwite ama tumdhaminie, aache anatoa neno la Mungu katika nyimbo zake, iwe kama vile kumbukumbu kwake.
Je, hao ambao wamekutolea hiyo msaada, wamekumanaji kazi yako, je, ni watu wa hapa ama waaje? Nini unaweza kutoa neno kwao?
Hawa sio watu wa hapa, ni watu wa mbali. Watu wa hapa kama vile Biblia inasema, nabii ana heshima kwao, lakini kwa watu wengine anaheshimika. Na siku nyingi na muda wa mrefu sana tuko na hiki kipaji cha kuimba, lakini watu wa karibu karibu hapa kwetu siwaoni, lakini kwa mapenzi ya Mungu wameenda chukua watu wa mbali mbali sana, na ndio maana wanahitaji kujisikia hizi nyimbo ili zipate kuwasaidia katika maisha yao.
Neno lako linaweza watolea kama la shukrani ya maji, unaweza semaje?
Mimi kuwatolea neno langu la shukurani, nazidi sana kuwaombea Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwa pamoja na wao, na wazidi kuwa na moyo wa kusikiliza neno la Mungu na kuhubiri watu wengine neno la Mungu.
Je, kwa kutoka kwako hizi nyimbo za Mungu, je, kuna mtu ambaye ameshawahi kuandaa kama vile Yesu Kristo alivyoandaa Petro, na wewe kuna mtu ambaye ameandaa ili trasi yako isipate kupotea kihivyo?
Tayari nimekwisha kuandaa watoto, hususa wanangu. Nina mtoto wangu ninayomwandaa kwa sababu alinikubali matakwa yangu. Na kwa hivyo sasa huyo ndio ninaandaa, anafanya fanya kazi kidogo kidogo, yeye kama vile mwalimu wa masomo, lakini namwandaa, maana kipaji changu watoto wangu wanaichukua kabisa, na ndivyo ninafurahia sana.
Na nini unaweza kutoa wito kwa wale wengine ambao huwa wanadharau kazi ya Mungu na wanashinda kusupport na watu hapa nyumbani?
Mara kwa mara na shauri watu, mwenyewe anapenda kitu ndio anashika ile kitu, lakini yule mwenyewe anakataa, hata umganganie afanye hiki na hiki haiwezekani. Lakini kwa yule mwenyewe kuna kiu ya kufanya kazi fulani, sipaswi kuacha kazi ya baba, na ndio wale wanashika kazi ya baba zao. Kama vile Yesu alisema mnifuate, lakini watu wengi hawapendi kumfuata Yesu. Wanasikia lakini hawapendi kumfuata Yesu, ni wachache tu. Ni kama vile.
Neno lako la mwisho unaweza sema kwa wale watazamaji na wale ambao wamekusupport kwa hiyo kazi yako?
Neno langu la mwisho ninalosema kwa watu wanaoyasikia, washike sana neno la Mungu katika nyimbo, maana mna maneno mengi ya kushauri na kuongoza watu katika neno la Mungu. Nao wayashike, nao wakamati kabisa vizuri kwa kuifanya kazi kama hiyo siku zijazo.
Je, mzee, tunataka kujua vile vile, je, una huduma kanisani ambayo unayofanya?
Mimi nina huduma kanisani, mimi ni kama vile mwalimu wa kanisa pale kwetu. Mimi mwalimu wa kanisa pale kwetu, kama mnapajua.
Nafasi gani?
Kanisa Chonwe, parokia Chonwe, jimbo Chonwe, njoo kwetu.
Hapo tarafani Fizi.
Hapo tarafani Fizi.
Tunakushukuru mzee.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Lwa mtoe lwa echilwe lwa omae mango masilobile lu lwa bale ile lubale lwa mto lwa echilwe lwa omae mango masilobile lu lwa bale ile nyemya mano nyemya mano na makala iwa monae nyemya mano e nyemya mano na makala iwa monae. Ile ndio verse yake.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.